How to make cumin powder and coriander seed powder. Guys, nishawafundisha mara ingine. Kuna video nilitoa lakini YouTube sijui kwa nini wanatoanga video zingine kama hizi. Kuna ingine hapo niliwaonyesha na hii ni mara ya pili nilionyesha YouTube wakakataa na nimerudia tena. Hiyo ni coriander seed. Tunataka kuimake powder. Unakausha na moto namna hiyo, namna hiyo, na venye niliwaambia unachukua tudogo unachoma. Hii ina faida kubwa sana kwa nyumba, inatoa wadudu, inalete good vibes, inalete good energy, inalete vitu vizuri. Zingine hatuwezi tukafafanua kila kitu hapa guys. Hii nayo cumin niliwaambia ni ya kulete watu united. Hii inaletanga watu kwa pamoja. Nyumba yako ukizoea kupika cumin, hii nimeitaje hii? Ukizoea kutengeneza na hii kitu na unachoma kidogo, sometimes unaweza fanya cleansing nayo, unachoma kwa nyumba, kwa nyumba yako hakutaika vitu mbaya, mamende, inzi, vitu kama hizo, vitu zozote hata za kutumwa hazikai. Hii inaleta watu pamoja, nyumba yako itakuanga na amani. Na of course wakati unachoma, saa hiyo unatia nia. Unaona, unatia nia ya kuleta amani kwa nyumba yako, kutoa mvurugano, na unafanya maombi. Unaambia Mwenyezi Mungu nipatie, patia nguvu yangu hii harufu nzuri ya hii mmea, patia hii kitu ndio hii kwa pilau hii ndio inanukianga vizuri, hii ndio inaitanga watu. Mtu akiwa mbali ukipika pilau, unaonanga kila mtu, hata adui yako anataka kukukaribia juu ya pilau. Hivyo venye unaonanga pilau ikinukia vizuri, ichome hivyo. Wakati unachoma hivyo, si unachoma, unachoma na nia, ukiitaka ile harufu nzuri ikae kwa nyumba yako. Uwanga ukichoma hii kitu, nyumba haitakaa mende, au utapata nyumba yako iko na inzi, au utapata nyumba yako iko na harufu mbaya mbaya. Nyumba yako itakuanga na harufu kazuri ka unique, na kale ka harufu ndio kanafanyanga watu wanatulia pale kwa nyumba. Na nyumba yako uzoe tu kuwekanga maombi. Nyumba usizoe kuweka vitu zenye vitu zenye hazina maana. Nyumba yako zoea kufanya maombi kwa nyumba yako na utaona amani sana. Shukran.